Nikupitishe tu kwenye updates kadhaa ambazo tunazo leo. Moja kabisa na issue ambayo imetrend katikati ya wiki hii hapa ni kuhusiana na mwimbaji wa muziki hapa Tanzania ama barani Afrika, kwa sababu pia amekuwa akifanya vizuri sana kwenye upande wa gospel music hapa ndani, lakini vile vile nje ya mipaka Tanzania. Huyu ni si mwingine bali ni Joel Lwaga, mtumishi wa Mungu Joel Lwaga ambaye anafanya vizuri kama nilivyokuambia hapa ndani, akiwa na nyimbo nyingi sana ambazo zimetrend na zimechukua nafasi kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Lakini wiki hii amepata bahati ya kupata mtoto wa kiume, yeye pamoja na mke wake wamebahatika bana kupata mtoto wa kiume nchini Marekani. Alikuwa Marekani na huko huko amebahatika kumpata mtoto na ameshapewa jina tayari, anaitwa Ethan Joel Lwaga. Ni mtoto wa kiume ambaye amepatikana kwenye hospitali ya Parkland, hospitali ambayo iko Dallas, Texas kule Marekani. Of course ni shout out tunatoa kwa mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili, kwa maana Joel Lwaga pamoja na mke wake kwa kupata baraka hii ya mtoto wa kiume. Tunajua wababa wengi wanapenda sana kupata watoto, lakini wanapopata mtoto wa kiume kuna namna fulani wanakuwa wanajisikia. Okay, amepata jembe lake bwana, mtoto wake wa kwanza wa kiume toka pale ambapo alifunga ndoa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baraka hiyo ambayo ameipata, lakini pia tunaungana naye kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ambayo amepata huyu mwimbaji wa nyimbo za Injili Joel Lwaga. Lakini pia katikati ya wiki hapa kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Kuna watu ambao wameachia EP zao, kuna nyimbo ambazo zimekuwa released. Tutakuja kutazama pia na hizo hapo tuone ni namna gani ambavyo tunapita nazo. Lakini issue nyingine ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Ambwene Mwasongwe. Naye bana wiki hii alikuwa na wimbo wake ambao ameachia, na ni wimbo ambao pia umechukua nafasi. Kuna baadhi ya watu pia wamejaribu kumuita ni gospel rapper kwa sababu ya kitu ambacho amekifanya kwenye wimbo wake huu mpya. Pale mwishoni amejaribu kurap namna fulani hivi, japokuwa watu wameona mbona kama sio rapper, lakini alifanya vizuri sana bwana mtumishi wa Mungu huyu Ambwene Mwasongwe ambaye ameachia wimbo wake unaoitwa Nimeachilia. Yaani ameachilia wimbo ambao unaitwa Nimeachilia. Ni wimbo mzuri sana, utapata nafasi ya kusikiliza, lakini ndio wimbo ambao unashika nafasi ya 10 leo kwenye gospel top 10 ya hapa Habari Maalum TV. Ameshika namba 10, Nimeachilia. Ni wimbo mzuri sana. Ni wimbo ambao pia nimejifunza mengi wakati ambao nimepata nafasi ya kuutazama. Kuna vitu vingi ambavyo vinakuja ndani ya maisha yetu. Inawezekana nikawa ni wakati wa kiuchumi ama ni wa mahusiano na unaondoka. Kwa hiyo sisi tumefundishwa kuachilia. Kuna vitu vingine vinakuja ili vipite, kwa sababu kama vingekuwa vya kwetu vingesalia kuwa vya kwetu ama vingesalia kwetu. Lakini unapoona vitu vinakuja then vinaondoka, jua kabisa hicho hakikuwa cha kwako, na kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kuachilia. Inawezekana hata unakutana na watu ambao wanakuumiza kwa namna moja ama nyingine, ama wanakufanya unajiona kwa namna fulani wewe ni mtu wa kiwango fulani, aidha cha chini au cha namna gani. Kwa hiyo unapaswa kuachilia. Ametufundisha kitu kikubwa na kizuri sana kupitia wimbo wake huu, na ndio maana amepata nafasi pia kuingia kwenye Gospel Top 10 ya hapa Habari Maalum TV. Ambwene Mwasongwe ni wimbo wa baraka sana, nitakuacha utazame wimbo huu ambao umechukua nafasi ya 10. Na kama nilivyokuambia ni baraka ambazo tumezipata ndani ya wiki hii kupata wimbo kama huu ambao unatupa fundisho la kuachilia vile ambavyo vinatukuta kwenye maisha. Na aligusia sehemu akaongelea kama nilivyokuambia, yale mambo ambayo yanakuja then yanaondoka kwenye maisha yetu, tunapaswa tuyaachilie. Wakati mwingine unaweza ukapoteza fedha ukaona kwa nini nimepitia haya, kwa nini limekuwa hili, lakini unaachilia kwa sababu kile hakikuwa cha kwako kwa wakati huo. Mungu anaweza akawa amekuandalia makubwa na mengi zaidi mbele yako, lakini kama utaendelea kung'ang'ania, yawezekana ukaelekea upotevuni, yani ukapotea kabisa. Lakini issue ya maana ni kuhakikisha kwamba unaachilia kile kitu ambacho sio cha kwako kwa wakati huo. Twende tukatazame namba 10, wimbo ambao unaenda kwa jina la Nimeachilia, umeimbwa na mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe. Lakini pia nikukumbushe unaendelea kupatikana YouTube huu wimbo, unaweza ukapita kule pia ukaupata. Twende tukatazame Nimeachilia. Barikiwe sana.